Kesha to the leaders. Many people were not very happy because they wanted to sleep. But I really appreciate those few of us who are here. And may God bless you for coming. I want us to move closer here so that we can be able to encourage one another, because midnight hour is not an easy mid hour for ministering. But I want to thank God because our God will give us the grace to get direction from the Word of God, even as we share the Word. So I want, if you are sitting back there, please come to the front. Come closer here. Come closer kabisa kabisa. And let's be blessed together this morning hour in the name of Jesus. Thank you for those who have been leading us in various items. Indeed, basically, we have prayed for church growth, and we will continue to pray for the church to grow and grow and grow. Because basically we are Christian and we are not dead, so that we can keep on finishing what God wanted us to finish, isn't it? Otherwise, tungeokoka, we get raptured and we are finished. But because we have a mission, that's why we are here. Ndio maana tuko hapa kanisani. Ndio maana tunapata opposition mingi, lakini Paulo anasema mlango wetu ni kama uko wazi, lakini kuna opposition kubwa. There are opportunities, doors opening for each one of us, but there is a lot of opposition from the enemy. But with all those opposition, we are going to make it in the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. We are opposed not to lose the battles, but the opposition is to give us victory so that the testimony may be bigger. I want to thank you so much. Thank you, Rebecca, for coming na mjukuu wako. I really appreciate the sacrifice. Mpigie makofi huyu mama. Unajua kubeba mtoto mchanga kuja kesha sio kitu rahisi, na naomba kwa dhabihu hiyo Mungu awabariki. Asante sana jamii ya Agnesi, umekuja na kijana yako kesha. Mungu awabariki. Mzee Ototo, asante kwa kubeba jamii yako. I think we have many families. If you count these families that are here, I think we have what it takes to influence the church to growth. And I really want to appreciate you. If you left somebody at home because they felt they could not come, count it a privilege that you are here, because it is a blessing. I don't know whether it is yesterday or morning when I was talking about, any growth will only happen to the level of the sacrifice of the people there. Hata kama ni familia, ukiona watu ambao wanapenda starehe, mama anapenda starehe, baba anapenda starehe na watoto wanapenda starehe, hiyo jamii itakuwa tu kulingana na viwango za starehe zao. Kama vile wanataka mambo mazuri mazuri, wanataka waone Mungu akiwatumia. But I've not seen anybody ever since the initiation of the church who become so influential, also significant by simply being a believer. They have paid some sort of sacrifice. Kuna dhabihu fulani ambayo imefanywa. Kuna wengine wanaishi katika milima. Nakumbuka nikija, kuna wakati mwingi ndio nilikuwa nakula kidogo kuliko vile ninaomba. So maombi ilikuwa mingi, kujinyima ndio mingi, kuishi katika mahali pa maombi ndio mingi. Hata nilikuwa na parara, nadhani watu walinihurumia. I remember one man said, huyu kijana amechanganyikiwa, ameacha kazi, amekuja hapa.
Ameshindwa ni nini anafanya, hana mwelekeo. But I was so optimistic that God is sending me here for a purpose. Praise the Lord. So ni vizuri tujue ya kwamba lazima katika hii madhabahu ambao tunatoa dhabihu ya maombi, mahali hapo ndio tunaweza kubadilisha vitu. Ndio ile Ibrahim ametuongoza kwa maombi ya maturity. Maturity is understanding the things of the